Hatua ya baadhi ya wagombea kuenguliwa katika hatua za awali kuwania kinyang'anyiro cha uchaguzi wa serikali za mitaa ndicho kinaonekana kulalamikiwa zaidi na wagombea wa vyama mbalimbali. Malalamiko haya yaliisukuma TAMISEMI kuongeza siku 3 za kuwasilisha rufaa, japokuwa baadhi ya vyama vya siasa vinadai wagombea wake wameshindwa kuwasilisha rufaa kutokana na umbali, hivyo wanaiomba serikali kuwarudisha wagombea wote ili kura za wananchi ndizo ziamue.
Baadhi walioshindwa kurudisha barua za rufaa kutokana na changamoto ya miundombinu, kwamba maeneo ambayo watu wanatokea, vijiji ambavyo watu wanatokea, kwenda mpaka kwenye ofisi ya DAS, ofisi ya wilaya, kurudisha barua hiyo ni mbali sana, na tumezungumza sana hili jambo kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo natumai TAMISEMI watalizingatia hili.
Mchakato umekuwa mgumu kidogo kutokana na kwamba rufaa nyingi zimekuwa hazifanyiwi kazi kwa wakati. Wamekuwa wakisubiri kutoa majibu kwa pamoja, kitu ambacho kidogo kinatupa wasiwasi.
Kwa nini sisi wagombea wetu wamefanya vizuri? Pia ni pamoja na mtaji mkubwa na mkakati mkubwa tulioweka kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwafundisha taratibu wagombea wetu wote katika maeneo yote, na ndio maana inaonekana kwamba wote wamerejeshwa, kwa sababu hatukujiamini kupita kiasi. Tulijua kwamba lazima tuwafundishe, lazima waelekezwe, na kwa kweli walifanya vizuri katika eneo hilo.
Baadhi ya wagombea waliambiwa hawajui kusoma na kuandika, lakini walivyoitwa mbele ya kamati wameweza kuandika, wameweza kusoma.
Malalamiko haya ya vyama vya siasa yakazungumzwa na Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, ambao wanasema kuwa wameshuhudia dosari katika mchakato huo wa uchaguzi wa serikali za mitaa.
Watu wengi wamekuwa wakilalamika michakato ya uchaguzi hizi, wakikumbuka yale yanayojitokeza dhidi ya uchaguzi miaka iliyopita. Wananchi wameshuhudia jinsi ambavyo zoezi zima la uandikishwaji wapiga kura la mwaka huu 2024 ilivyoendeshwa, ikifuatiliwa na upendeleo wa wazi na usio wa kificho uliofanywa na watendaji kwa kuwaingua kwa wingi wagombea wa vyama vya upinzani. Jambo hilo limetia doa kubwa sana taifa letu.
Katika hatua nyingine, TEC ikashauri nini kifanyike.
Uchaguzi pekee unaoheshimika ni ule unaoendeshwa kwa misingi ya uhuru, haki, uwazi, kutopendelea upande wowote. TAMISEMI ina jukumu kubwa la kufanya na kuhakikisha kuwa zoezi zima la upigaji kura linafuata misingi ya demokrasia na kuwa wale tu walioshinda kihalali ndio wanaopaswa kutangazwa kuwa ni viongozi halali wa maeneo husika.
Aidha, pamoja na changamoto zote zilizopo, TEC imewataka wananchi kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kupiga kura na kuchagua kiongozi wanayemtaka hapo Novemba 27. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.